Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina lipitalo majina yote. Karibu katika wakati huu mfupi wa kulisikia neno la uzima. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu na mwinjilisti AaroniUlaya. Nakuletea neno hili la uzima kwa siku yetu ya leo. Sababu hiyo naomba nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu umetupa ili kulisikia neno kutoka kwako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, mtazamaji huyu Bwana. Nasema asante kwa ajili ya mtu wako ambaye umemfanya ukampa nafasi leo aweze kusikia kipindi hiki, aweze kusikia neno hili, aweze kulisikia somo hili ambalo Mungu umelivuvia ukaliweka ndani ya moyo wangu. Na Roho Mtakatifu, naomba ukanitumie mimi kama chombo ili kuweza kusema na mtu huyu. Anapohitaji kuonywa ukamuonye, anapohitaji kushauriwa ukamshauri, anapohitaji kusaidiwa kwa namna yoyote kupitia neno lako la uzima, Baba ukamsaidie. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mtu wa Mungu, nakukaribisha katika wakati huu mfupi wa kulisikia neno la uzima. Karibu katika saa ya wokovu. Na leo Roho Mtakatifu amenipa somo ili niweze kulileta mbele zako, na kichwa cha somo hiki kinaitwa njia iliyofungwa. Njia iliyofungwa. Unaposema kwa habari ya njia iliyofungwa, maana yake tafasiri sahihi ni mtu anayesafiri kwenda maeneo fulani, lakini kwa bahati mbaya au kutokujua, njia anayotakiwa kupita imefungwa. Duniani kila mtu anayo hatima ambayo Mungu amempatia. Duniani kila mtu anayo destiny ambayo Mungu amempangia na amempatia aweze kuifikia. Mimi unaniona hapa nina destiny yangu, nina hatima yangu ambayo Mungu ameipangia. Hata wewe unaifuatilia hapo una hatima yako ambayo Mungu amekupangia. Ili kuifikia hatima yako, unatakiwa upite njia fulani fulani ili kuweza kuifikia hatima yako. Kwa mfano, ili kuweza kufikia hatima ya kuwa rais wa nchi ya Tanzania, ili kuweza kuifikia hatima ya kuwa mbunge au kuwa kiongozi wa ngazi ya juu kwenye serikali, kuna njia unazotakiwa kupita. Njia ya kwanza, kwa mfano, labda kwenda shule kupata elimu kwa habari ya utawala, labda kwenda shule kupata elimu kwa habari ya kuongoza watu, au kujua mambo ya siasa, mambo mengine. Lakini unaweza ukawa na hatima ya kuwa mtawala wa nchi, lakini njia ya kuiendea ile hatima ni pamoja na kusoma shule, kujifunza mambo ya utawala. Utashangaa mtu sasa hapati nafasi ya kupita kwenye hizo njia ili aende kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye maandiko matakatifu kuna watu ambao walikuwa na hatima ambayo Mungu amewatoa kwenye nchi ya mateso, amewatoa kwenye ardhi ya jasho na damu, amewatoa kwenye dhiki, anawapeleka kwenye nchi yao ya ahadi aliyowaahidia baba zao. Lakini wakiwa njiani kwenda kwenye nchi yao ya ahadi, njia zilikuwa zinafunga, maana yake hawaruhusiwi kwenda. Tunajifunza wazi, inawezekana kabisa Mungu amekupa hatima njema kwenye maisha yako, lakini hauoni dalili ya kuifikia kwa sababu njia zimefunga. Njia ya elimu imefunga, njia ya ndoa imefunga, njia ya connection imefunga, njia ya uchumi imefunga, hauna fedha, hauna rafiki, hauna wa kukushika mkono, njia zimefunga zote. Una hatima njema ya kumtumikia Mungu, lakini njia zimefunga zote. Una hatima njema ya kuwa mfanyabiashara mkubwa katika bara la Afrika, lakini njia za mtaji zimefunga, upate hata mtu wa kukukopesha mtaji. Hebu tuangalie maandiko, tuanze kuyachunguza maandiko moja kwa moja kutokea kwenye kitabu cha Kutoka. We want to explore the scriptures ili tujiridhishe kwa habari ya njia iliyofungwa. Tuone watu fulani ambao walikuwa na hatima yao, walikuwa wanakwenda kwenye hatima yao, lakini njia ikafungwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 14, the book of Exodus 14, Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 15. Nataka tupate uhakika wa kimaandiko ni namna gani mtu anaweza kuwa kwenda kwenye hatima ambayo Mungu amekupangia, lakini hatima kule ni mbali sana. Hapa tu mwanzoni njia zako zinafunga usiweze kwenda. Exodus 14 starting from 15. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 imeandikwa: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 16. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu. Hawa ni wana wa Israeli, wanatoka kwenye nchi ya Misri wanakwenda kwenye nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali. Lakini wakiwa njiani wanaelekea kwenye nchi yao ya ahadi, wakajikuta kuna njia imefungwa. Wanategemea kwamba this is the only way to our destiny, hii ni njia pekee ya kwenda kwenye hatima zetu. Lakini wanafika mahala wanakuta bahari ya Shamu imetanda.
Wanafika mahala wanakuta bahari imefunga kabisa, hakuna njia. Wakaangalia kushoto ni bahari, wakaangalia kulia ni milima mikubwa, wakaangalia nyuma majeshi ya Farao yanakuja. Wana wa Israeli wakaanza kulia, kumlilia Musa na kumwambia Musa, kwa nini umetuleta hapa ili tufie kwenye bahari? Kwa nini usingetuacha Misri kwenye mateso yale? Wakiangalia nyuma jeshi la Farao linakuja msobe msobe. Kwa hiyo wakaanza kumlilia Musa. Musa naye akaanza kumlilia Mungu. Ndio Mungu akamuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Chukua fimbo yako yapige maji, yatajigawa. Alipoyapiga maji yakajigawa, wakapita. Lakini utaona wazi walikuwa wanalia sio kwa sababu Musa ni mzee sana. Walikuwa wanalia sio kwa sababu amechoka sana. Walikuwa wanalia sio kwa sababu ana njaa. Walikuwa wanalia sio kwa sababu ya watu wa Misri wanakuja na majeshi ya Farao. No. Walikuwa wanalia kwa sababu njia ya kwenda kwenye hatima yao imefungwa na hawaoni tumaini kabisa. Inawezekana kwenye maisha yako umefika mahala hauoni tumaini, hauoni courage yoyote ya kwenda mbele. The only way kwenda kwenye hatima yako, zile njia zimefungwa. Inaweza kuwa ni njia ya biashara, hauna mtaji. Inaweza kuwa ni njia ya utawala, hauna elimu, hauna connection, hauna mtu wa kukushika mkono. Inaweza kuwa ni njia ya kumtumikia Mungu, hauoni platform yoyote ya kumtumikia Mungu. Inaweza kuwa ni njia ya kwenda kwenye hatima ya biashara kubwa, hauoni mtu wa kukupa mtaji. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Wewe sio wa kwanza njia kufunga za kwenda kwenye hatima yako. Kuna watu njia ziliwahi kufunga kwenda kwenye hatima zao, na njia inapofunga Mungu analeta solution. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ile njia iliyofunga kwenye maisha yako, hauoni hatima, haumuoni mjomba, haumuoni shangazi, haumuoni shangazi, haumuoni bibi, haumuoni baba, haumuoni rafiki, wala huoni mchungaji wako, wala humuoni mtu mwingine yoyote kukushika mkono. Mungu alete msaada kutoka mbinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika watakatifu wavae miili kama wanadamu, wakushike mkono kama wanadamu, wakuvute, wakupeleke kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Na ile miba, zile mbigili zilizoifunga njia yako na ziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo umeona mfano wana wa Israeli hawa wanalia, they are crying because of the way, they are crying. There is a road block. Kuna road block mahala ya bahari ya Shamu. Hebu tuchunguze maandiko tujiridhishe kwa habari ya somo hili. Kumbuka somo langu ni njia iliyofungwa. Amen. Hebu twende tuone kitabu hicho cha Hesabu. The Book of Numbers 21. Hesabu sura ya 21. Kumbuka somo langu ni njia iliyofunga. Tunayachunguza maandiko tuweze kujiridhisha kwa habari ya njia zilizofunga. The Book of Numbers 21. Hesabu sura ya 21 kuanzia mstari wa 4. Twende pamoja hapa. Hesabu sura ya 21 kuanzia mstari wa 4. Wakasafiri kutoka katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka milima ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Unaona hawa wana wa Israeli, they are still crying. Lakini wakafa moyo sio kwa sababu Musa alikuwa hawapendi. Wakafa moyo sio kwa sababu walikuwa hawana chakula. Wakafa moyo sio kwa sababu walikosa maji ya kunywa, hapana. Walikufa moyo kwa sababu ya njia ile. Kuna wakati unapita kwenye njia fulani za kutafuta jambo fulani, unapambana sana kutumia kwenda kwenye hatima yako, lakini hatima haifikiwi kwa sababu ya njia unazopita. Kuna mwingine hatima yako ni kulitumikia taifa kwenye uaskari. Sio wote tutakuwa maaskari, sio wote tutakuwa walimu, sio wote tutakuwa wahubiri, sio wote tutakuwa wanamichezo au watu fulani fulani uongozi kwenye taifa. No. Kuna wengine tuna segment zingine ambazo Mungu ametupa, lakini kuifikia ile segment ambayo Mungu amekupa kuna kazi kubwa ya kufanya. Unatakiwa upite njia fulani ili uweze kufikia. Ili kuifikia hatima yako, kuna njia za kupita ili kuweza kuzifikia hatima yako. Ili kufikia kitu ambacho Mungu amekupa, kuna njia ya kupita ili kuweza kufikia kitu ambacho Mungu amekupa. Nini kinachoitwa hatima ya maisha? When you are saying the destiny, what is the real destiny? Destiny ni kitu gani? Hatima ni nini? Hatima ni jumla ya mambo ambayo Mungu amempatia mtu kuyafanya na kuyafikia. Hatima, a destiny is everything. Ni ujumla wa mambo yote ambayo Mungu amempangia mtu kuyaishi. Mungu anaweza kukupangia kuishi hatima ya uongozi.
ukawa kiongozi kwenye taifa. Mungu anaweza kukupangia uiishi hatima ya utajiri, ukawa ni tajiri kwenye taifa. Na ndio maana kuna watu wakilala ndoto zao ni kuwa na pesa nyingi. Akiota ndoto anafanya biashara kubwa, ana fedha, ana mambo mengi sana. Lakini kuzifikia hizo fedha kuna njia unatakiwa upite. Shetani na malaika zake wana akili ya kuzuia watu kwenda kwenye hatima zao. Hawakuzuii tu wewe, isipokuwa wanakaba kwenye njia. Wacheza mpira wengi mtanielewa vizuri sana. A good defender ni nani? Mzuiaji mzuri ni nani kwenye timu ya mpira? Beki mzuri ni nani kwenye timu ya mpira? Beki mzuri kwenye timu ya mpira sio anayemkaba mtu, sio. A good defender is not the one who defending the striker, si kweli. A good defender is the one who defend the way in which the ball can pass. Beki mzuri ni yule anayeweza kukaba njia ambayo mpira unapita, kwa sababu kwenye mpira haumkabi mtu, unaukaba mpira. Kwa hiyo beki mzuri ni anayeweza kukaba njia ambayo mpira utapita. Na ndio maana kuna wengine utaona inapigwa pasi, watu wanakaba kwenye njia, anaunasa mpira kirahisi sana. Hata shetani ana protocol hizo. Hata shetani na malaika zake na watendakazi wake wana strategy hizo. Wanakaba kwenye njia, wanajua kabisa unatakiwa kuwa mhubiri mkubwa. Anakukaba kwenye njia yako ya kusomea uchungaji. Anakukaba kwenye njia yako ya social interaction na watu. Unajikuta unatakiwa kuwa mhubiri mkubwa, lakini anakujaza kiu ya ukahaba. Unaanza kuwa kahaba kwenye umri mdogo. Unayetafutwa sio wewe, inatafutwa ile hatima. Na ndio maana kuna watu leo hawawezi kufikia hatima yao kwa wepesi, kwa sababu njia zao zilikuwa compromised sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona wana wa Israeli hawa wanatoka kwenye nchi yao ya Misri ya mateso, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Kufika kwenye nchi ya ahadi kuna njia wanatakiwa wapite. Wakafika mahala fulani alipokufa Musa, Mungu akamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa, inuka wewe ukawarithishe watu hawa. Jambo moja la kushangaza kwenye kitabu cha Yoshua, amekufa Musa tayari. Mungu anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Ukiangalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Joshua chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza, imeandikwa: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. And this is another case. Moses was died and then Joshua comes up. Musa amekufa, Yoshua akaja tayari. Mungu akamwambia Yoshua, inuka wewe uvuke Yordani. Unaona? Wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, lakini Yordani tayari imejaa. Ukisoma Biblia unasema vizuri, Yoshua sura ya kwanza ile, Yordani ilikuwa imejaa mpaka kingo zake. Maana yake Yordani ilikuwa ni wakati wa masika, mvua zimenyesha, Yordani imejaa, imetema mpaka kingo za Yordani. Na mto Yordani ni mto wenye matope unaopitisha uchafu mwingi, una magogo, una miti, una vitu kadha wa kadha unapitisha. Ni mto wenye matope chini, kwa hiyo ulijaa mpaka kingo zake. Lakini Yoshua akashindwa namna ya kupita. Kwa sababu gani? Wanataka kwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini njia imefungwa. Kwa hiyo Yoshua akamuomba Bwana, Mungu akayatindisha maji ya mto Yordani yakawa kama kichuguu, watu wakapita kwenye nchi kavu. Walikofika mbele, unaweza ukaona kwamba jamani, Yoshua mtumishi wa Bwana, hii ni assignment ya Mungu kabisa. Tulitegemea kuwe na smooth way toward to the destiny, lakini imekuwaje leo njia sio rahisi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao wanafikiri hivi, kwa sababu Mungu amepanga wewe uwe tajiri, basi utakuwa tu tajiri. Usidanganywe. Kuna njia za kupita na njia zinaweza zikafungwa. Mungu anaweza kukuassign task fulani. Usifikiri kwamba kutakuwa na mtelezo. Usifikiri kwamba utatembelea kwenye ganda la ndizi eti ndio utafikia ile hatima. Sio kweli. Mungu anaweza kukupa kazi ya kufanya na bado ukapata magumu. Mungu anaweza kukupa assignment ya kufanya na bado ukazuiwa. Kuna watu wanatiana moyo, wanasema hivi, jambo lolote alilopanga Mungu hakuna wa kulipingua. Jambo lolote aliloliassign Mungu hakuna wa kulizuia. Ni kweli kabisa. Nakubali na wewe, nakubaliana na wewe. Mungu anapokuassign kitu anakupa na upako wa kutimiza, lakini unaweza ukazuiwa, inategemea umekaaje.
Unakumbuka vizuri kitabu cha Danieli. Danieli alipoanza kuomba, Danieli anamuomba Bwana kwa habari ya mambo kadha wa kadha, akaumimina moyo wake kwa Bwana kwa kufunga na kuomba. Mungu akamtuma malaika Gabrieli kwenda kumpelekea taarifa Danieli. Malaika akiwa njiani anampelekea taarifa Danieli, mfalme wa anga la Uajemi akashindana na malaika Gabrieli. Nataka uwaze, kama mfalme wa anga anaweza kushindana na malaika asimletee Danieli majibu, vipi mimi na wewe watemeke kwa sokota? Kama malaika anaweza kupingwa, mimi na wewe tuna nini tusipingwe? Kwa hiyo njia inaweza ikafungwa kabisa. Utaona Yoshua hapa ametoka na wana wa Israeli. Kabla ya kufika kwenye nchi ya Israeli akakutana na mto Yordani ukatindika, wakapita juu. Lakini walipofika kwenye mto Yordani, utaona kitu kingine tena cha ajabu sana kwenye Yoshua sura ya 6. Nimalizie na hili andiko nikwambie kitu hapa. Kwenye Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari ule wa kwanza, nikuonyeshe jambo la ajabu sana. Joshua chapter 6 starting from verse 1 imeandikwa, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Unaona andiko hilo? Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna vitu vinaweza vikafungwa kwa sababu yako. Kuna mambo yanaweza yakafungwa kwa sababu yako. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Ni namna gani njia za mtu zinaweza zikafungwa? Mungu anapokuleta kwenye uso wa nchi, anakupa hatima ya kuifikia. Anakupa hatima ya kuishi. Ili kuifikia hatima ile, njia zinaweza zikafungwa. Unapopewa hatima inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Unajuaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema wazi. Biblia inasema wazi, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Amezaliwa Yesu kwenye Bethlehemu ya Uyahudi. Mamajusi wa mashariki waliiona nyota yake. Alipozaliwa Yesu, kitabu cha Mathayo hiki tuone sura ya 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu kusema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona habari hizi? Amezaliwa Yesu kwenye Bethlehemu ya Wayahudi, mamajusi wa mashariki wakaiona nyota yake, wakaja kumsujudia Bwana Yesu. Kwa hiyo amezaliwa Yesu, hatima yake ikaonekana rohoni. Unapozaliwa tu, hatima yako inaonekana rohoni. Ili kuifikia hatima yako, Mungu anakupa njia za kupita. Anakupa way forward toward your destiny. Lakini your way can be blocked. Njia zako zinaweza zikafungwa kwa sababu kubwa. Kwa mfano, sababu ya dhambi. Unapomtenda Mungu dhambi, instantly shetani ndo anakuwa bosi wako. Kwa hiyo njia inaweza ikafungwa, sio kwa sababu tu wewe ni handsome au ni pisi kali, si kweli. Njia inaweza ikafungwa kwa sababu ya hatima yako kuwa kali sana. Kwa hiyo utaona wana wa Israeli njia ikafunga. Lakini njia zinapofungwa, inafungwa na nani? Shetani ni roho, hawezi kuyafanya mambo ya mwilini. Kimsingi kwenye jamii yetu kunakuwa na watu ambao hawapendi uifikie hatima yako. Kwa hiyo anaamua, kwa mfano, anakuendea kwa mganga wa kienyeji. Anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anaongea na mganga wa kienyeji. Utajuaje anakwenda kwa mganga wa kienyeji? Huwezi kujua kama anakwenda kwa mganga wa kienyeji au kwa wachawi ili kukushtaki. Ni kama vile wewe ambaye kabla hujaokoka ulikuwa unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Ulikuwa unakwenda kwa siri, watu hawakuoni. Hata yeye anakwenda kwa siri ili usifanikiwe. Anapokwenda kwa mganga wa kienyeji, anakushtaki madhabahuni. Kwa hiyo mganga anamwambia leta sadaka. Anatoa sadaka ya kukushtaki, inaitwa sadaka ya mashtaka. Anapoitoa sadaka ya mashtaka, mashtaka yako yanakuwa makali sana. Kuna mapepo wachafu wanaofuatilia mashtaka ya watu, na yanakuwa wakali kwa sababu gani? Wamepewa sadaka wakapokea. Utaona wazi kwenye Biblia, utaona wazi kitabu cha Hesabu sura ya 23. Mfalme Balaki alimkodi mchawi mmoja anaitwa Balaam. Alipomkodi mchawi Balaam ili kuwalani wana wa Israeli wasifike kwenye nchi ile ya Balaki, ikajengwa madhabahu saba. Zikajengwa madhabahu saba na kila madhabahu zikatolewa sadaka. Mfalme Balaki akatoa sadaka kwenye madhabahu. Kwa hiyo wanakwenda madhabahu za giza, wanatoa sadaka ili njia zako zisifanikiwe. Inaweza kuwa ni njia ya biashara, inaweza kuwa ni njia ya kisomo, inaweza kuwa ni njia ya elimu, inaweza kuwa ni njia ya kumtumikia Mungu, hazifanikiwi. Ukapambana sana kwenye mambo ya ndoa, ukipata mchumba anakaa muda mfupi tu mnaachana. Kuna mwingine unaachwa kwenye mahusiano, ukikumbuka hata amekuachaje, yani mnaachana, Wewe na mchumba wako mnaelekea ndoa, tayari engagement ring imeshawekwa kidoleni, lakini mnaachana mpaka mkiwaza tumeachana kwa sababu gani, hauioni sababu ya msingi. Lakini kuna watu wajanja wanaweza kwenda kwa waganga kwa siri ili kuifunga njia yako ya ndoa, ili kufunga njia yako ya ajira, ili kufunga njia yako ya kazi, kuifunga njia ya kumtumikia Mungu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama unanisikia sauti hii na njia zako zimefungwa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kupitia somo hili ya njia zilizofungwa, naifungua njia yako kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua njia ya uchawi, nafungua njia ya ulozi, nafungua uchawi wa kila namna, uchawi wa mafundo, uchawi wa nywele, nafungua njia zako kwa jina la Yesu Kristo, na madhabahu zote zilizokuhukumu nazivunja kwa damu ya mwana kondoo, na ninawasambaza malaika watakatifu, malaika wasambae mashariki, malaika wasambae magharibi, malaika wasambae kaskazini, malaika wasambae na kusini, wavunje kamba zote, wavunje mitego yote iliyotegwa ili kuzuia njia zako, wavunje kila hila za giza zilizowekwa ili kuzuia njia zako, na sawazisha njia zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninageuka kwenye ulimwengu wa roho, nageuka kuwa burudoza la kusafisha njia, naisafisha njia ya elimu, naisafisha njia ya uchumba na ndoa, nasafisha njia ya ajira na kazi, naisafisha njia ya maisha yako, nasafisha njia ya kumtumikia Mungu. Unayetakiwa kuolewa, uolewe kabisa. Unayetakiwa kupata kazi, upate kazi kabisa. Unayetakiwa kufanya biashara, ufanye biashara. Unayetakiwa kufanya chochote, unayetakiwa kufanikiwa, nenda kwenye mafanikio yako. Rika porima hata kapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, beri ya mandumusata, kwa damu ya mwana kondoo, nenda kwenye mafanikio, nenda kwenye utele, nenda kwenye kufanikiwa kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na asiwepo yoyote wa kukuzuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Kwa hiyo unaona mazingira kama hayo, mtu wa Mungu, inawezekana kabisa Mungu akakuasaini jambo, lakini njia yako ikawa imefungwa. Mimi nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Nataka nikuombee ili sasa tutakutana tena wakati mwingine tutakapoendelea na session ambayo Roho Mtakatifu atatutaka tuseme tena. Pale ulipo unaweza ukaweka mkono wako kifuani. Nataka nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu, kijana huyu anayefuatilia Bwana kipindi hiki. Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, nimelisema neno lako Roho Mtakatifu ulioliweka ndani yangu, nami nimefanya deliver, nimewapa Bwana, nimelisema neno lako. Inawezekana Bwana, mama huyu ama dada huyu ama kaka huyu au baba huyu na kijana huyu, njia za maisha yao zimefunga kabisa, haoni mbele wala nyuma. Anatamani, anajuta hata kwa nini amezaliwa. Baba, ninaomba leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu katikati yetu Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaomba kila njia iliyofungwa ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na wasambaza malaika watakatifu, na wasambaza malaika msambae, malaika na watuma kwa jina la Yesu Kristo. Nendeni kila mahala alipologwa mtu huyu, nendeni kila madhabahu alipologwa mtu huyu, nendeni kila madhabahu alipofungwa mtu huyu. Fungua mafundo kwa jina la Yesu. Fungua uchawi wa mafundo kwa jina la Yesu. Vunja madhabahu zao, kwa maana imeandikwa, nanyi mtawatendea hivi, bomoeni madhabahu zao, kateni maashera yao, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema kwa damu ya mwana kondoo, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiwa kama kuhani wa huduma ya injili ya wokovu mtandaoni. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nazivunja madhabahu za giza zilizojengwa Kigoma, nazivunja madhabahu za giza zilizofanyiwa Mtwara, nazivunja madhabahu za giza zilizowekwa Sumbawanga, nazivunja madhabahu za giza mikoa yote ya Tanzania, Tandahimba, iwe Lindi, iwe Manyara, iwe Songea, iwe kokote, iwe Tanga, iwe popote, nazivunja madhabahu zote zilizoifunga njia yako. Madhabahu zivunjike, madhabahu zivunjike, na uchawi wake uvunjike. Mwanadamu yoyote, mchawi yoyote, mchawi babu, mchawi bibi, mchawi kijana, mchawi mtoto, mchawi mama aliyefanya vita na wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, uchawi wa familia, roho za familia, mapepo ya familia waliosimama kinyume na hatima yako, waliofunga njia zako, na waondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nazifungua njia kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua njia yako ya shule, nafungua njia yako ya elimu, upate mkopo, uende chuo. Nafungua njia yako ya uchumba, uchumbiwe, ndoa yako ikawe sawa. Uliyelogwa kwenye ndoa, uliyelogwa kwenye mahusiano, unachumbiwa na kuachika. Umeolewa lakini umepewa talaka, umeolewa lakini unajuta kuolewa. Naifungua njia yako ya ndoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiye na kazi upate Kazi, usiye na ajira uajiliwe, usiwe na miradi uwe na miradi sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwenye ndoto na hatima ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, biashara zako zitokee, zivae mwili tena katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zinazopita hapo chini. Mungu akubariki sana kwa wakati huu. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine ambako Mungu atafanya njia, atanituma niseme tena, nitalisema neno kwa ajili yako. Amen. God bless you.